Nazungumza na dada anaitwa Hanifa kutokea Mbwanga.
Mm. Hanifa kutoka Mbwanga. Hanifa, jana ilikuwa siku ya mama duniani.
Azura Mbwanga ipi?
Kuna Mbwanga nyingi hivyo?
Mm.
Ah, okay, Mbwanga ipi eti?
Mbwanga karibia na mnada mpya.
Mm.
Sawa, tumesema jana ilikuwa siku ya mama duniani, si ndivyo jitu la mkole?
Mm.
Na tumeona vitu vingi sana hapa. Mwanzo ulivyoanza tulikuwa tunasema hapa tumeona watu wengi sana jana wamepostiwa, huyu kaposti mke wake, huyu kaposti mama, huyu kaposti nini. Tuanze na wewe Hanifa, wewe ulimposti nani?
Nilijiposti of course mimi mwenyewe kwanza.
Sauti kidogo Hanifa.
Nilijiposti mimi mwenyewe kwanza.
Mhm.
Pia nikamposti mama yangu na mkwe wangu.
Wow.
Hapo kwenye mkwe hapo.
Ah, watu na wakwe zao bwana.
Hey, mpaka mposti mkwe.
Mkwe wako aliona.
Yes, anaangaliaga status zangu.
Huwa anaangalia. Alivyoona alisemaje?
Kwa sababu kwa kipindi hichi niko naye pale nyumbani. Kwa hiyo shukrani zake aliniambia tu pale pale nyumbani. Ila akiwa
Bana mwanangu asante.
Okay.
yuko mbali ananitumia message.
Ah, kwa hiyo unakaa naye pale pale mkweo.
Kwa sasa hivi niko naye.
Sawa, hongera sana.
Asante.
Kuna wengine unajua wanashinda, mimi siwezi kukaa na mimi nikaa na mama mkwe.
Tatizo hilo.
Mimi hapana kwa kweli. Tukiachana na hilo Hanifa, haya, wewe umemposti mkwe, ukamposti mama, ukajiposti na wewe.
Mm.
Vipi mumeo? Alikuposti? Maana jana nimeona watu wameposti wanaume zao jana.
Mume wangu jana hakuniposti.
Mm.
Mhm. Kwa nini?
Naona labda ni ubize wa kazi kwa sababu yuko busy sana. Ila ni mtu ambaye ananiposti sana.
Eti.
Yuko proud na wewe.
Yani ni mtu ambaye mara nyingi anakuwaga ananiposti.
Kwa jana alimposti mamake tu.
Jana alimposti mamake.
Lakini ni sawa kwa sababu siku ya mama si ni mamake.
Ni mamake. Mimi najishughulisha na biashara ya urembo wanawake.
Mm.
Najishughulisha na biashara ya cheni, hereni, vikuku, yani of course vitu vyote vinavyohusu urembo wa mwanamke.
Mm. Mm.
Mhm.
Nakuwaga nachukuliaga Dubai, nauza huku.
Mm. Mm.
Wacha. Unaenda mwenye Dubai?
Hapana, ananichukulia mume wangu.
Shemeji anaenda Dubai.
Yes.
Ah, mambo haya.
Yeah.
Akifika kule, hachagui kitu mpaka nipigie video call.
Mm. Mm.
Yes.
Au akutumie WhatsApp.
Mimi ndo nakaa nazungusha duka zima, kwa mimi namwambia nataka hicho, nataka hichi.
Mm.
Na kwa sasa hivi nafanyia online.
Mm.
Ila pia niko mbioni, nataka nifungue saluni yangu kwa sababu mimi najishughulisha na masuala ya urembo, saluni, nimesomea makeup.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko mbioni, tupo kwenye harakati na kila kitu kishakaa sawa. Kwa hiyo nitafungua duka langu kubwa
Mm.
Wow.
ambalo nitaweka na hivyo vitu vingine pia. Ila kwa sasa hivi biashara yangu nafanyia online, nauzia watu wengine wa kawaida pia.
Mm.
Mimi naona vyote vinamata kwa sababu hata ukiwa na eneo pia ukiviposti, kwanza sio wote ambao watajua fulani yuko sehemu fulani.
Mhm.
Kwa hiyo ukiwa na posti vile watu wanajua kwamba hili duka liko sehemu fulani, mtu anaweza akakutafuta mpaka akafikia kwenye eneo lako.
Mhm.
Lakini ukiwa na eneo lako kama eneo lako tu, hauposti mitandaoni wala haujitangazi, ni wachache sana, utapata watu wa pale pale ambao wanalizunguka duka lako.
Okay.
Mm.
Mhm.
Kwa hiyo naona vyote ni muhimu.
Sasa mtu unapoposti online, mimi nimependa hereni hii, Hanifa, unaniletea kwangu ama mimi nakufuata Mbwanga?
Hapana, namfuata mteja.
Aha.
Free delivery.
Okay.
Free delivery.
Hivi vikuku vinaruhusiwa kuuzwa?
Yes.
Na unauza vikuku vya aina ipi? Kwa sababu tunajua kwenye accessories ambazo unaziuza, tuna hizi za asili ambazo za hizi shanga, lakini pia kuna zile za cheni. Vikuku vipi vinatoka sana?
Vya shanga vimeshapitwa na wakati.
Mm.
Watu wanaviita vile vya Kimasai. Sasa hivi wanataka vitu original, kwa hiyo nauza kinang'aa,
Ah. Original. Mguuni kikae kitu fulani cha dhahabu dhahabu kinang'aa. Na kikuku kimoja shilingi ngapi? Kinzio nzio
15,000.
cha mguu mmoja. Okay. Wewe unayetuuzia inawezekana pia anajua vizuri zaidi namna ya uvaaji wa vikuku. Mtu akivaa kikuku kimoja kuna namna watu wanamtafsiri tofauti, au akivaa vikuku viwili kuna namna mtu ana tafsiri yake tofauti. Tofauti ya mtu akivaa kikuku kimoja na vikuku viwili, tofauti yake ni ipo wapi?
Hiyo tofauti watu wameileta sasa hivi.
Mm.
Mhm.
Lakini mimi naona tu ni urembo kama urembo mwingine, kwa sababu hata tukienda kidini, Kiislamu pia wanaruhusiwa vikuku vivaliwe.
Mm. Mm. Mm.
Ila tu labda usitoke nje ukavionyesha.
Mm. Havitakiwi uvionyesha.
Barabarani. Kumvalia mume wako ndani, yani kama urembo
Ah.
Ah.
inaruhusiwa. Hamna,
Hem, tuambie ikoje yani?
Mume wangu of course kwanza ni mtu ambaye ananipenda sana.
Wow.
Mume wangu ananipenda sana. Na ni mtu ambaye yani ananiweka kipaumbele kwa kila kitu. Kiwe changu kiwe chake. Ananishirikisha kwenye vitu vingi. Kwa hiyo na mimi nisiwe mchoyo. Kwamba likitokea kitu na yeye inabidi nifanyeje? Nimsupport, nimproud hivyo ili aweze na yeye.
Na.